Pangwa kinyume na yule anayeshindana nani? Na Mungu. Sasa hii nafsi hii ya moyo wa mwanadamu ndio haitaki wewe ujitoe kwa nani? Kwa Mungu Baba. Lakini Mungu ameianua. Sasa Mungu aliumba mtu akampulizia nini? Pumzi hai, ili awe nafsi hai. Kwa hiyo mtu alichonyang'anywa ni nini? Nafsi hai. Kwa hiyo nafsi hai hii ndio iliyokwenda kutengeneza dunia na ulimwengu. Sasa dunia na ulimwengu, aliyekuwa mtawala ni nani? Mwanadamu, ambaye na yeye ana moyo unaoshindana nani? Na Mungu. Kwa hiyo huyu shetani aliamua kutengeneza nafsi kwa sababu ya jina la nani? La mtu wa kwanza. Kwa hiyo badala sasa ya Mungu kukaa ndani yako, akakaa huyu nafsi ya moyo wa mwanadamu ambaye tunasoma katika Yeremia 17:5 ili uelewe kwa nini neno liko vile. Yeremia 17:5 anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye nani? Mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu kazi yake ni kushindana nani? Na Mungu. Unaona? Amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake. Kwa sababu tatizo la mwanadamu kazi yake kushindana na Mungu. Unaona sasa? Na moyo wake amemwacha Mungu Bwana, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. Yaani moyo wa mwanadamu hauruhusu yanapotokea mema. Ndicho kimezuia wasione kama Mungu Baba kaja. Sasa ni moyo, ni nafsi ya moyo wa nani? Wa mwanadamu. Kwa sababu inasababisha na wewe utengeneze kitu kingine cha kushindana na nani? Na Mungu Baba. Shida iko hapo. Na moyo huu haukubali kushindwa. Sema tu nini? Ni rehema za Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba ametutoa huko. Kwa sababu hebu fikiria jinsi ambavyo tunafundisha kila lango, kila lango, lakini bado kumekuwepo na ugumu. Ni kwa sababu hii. Lakini atukuzwe Mungu kwamba huo moyo uliobeba ushindani Mungu amefanyaje? Ameufuta ili ubakie mlango mmoja. Ndicho nachotaka kufundisha sasa hivi kwa habari ya mlango mmoja, lakini ulikuwa huwezi kufundisha mlango mmoja wakati bado kuna nafsi ya moyo wa nani? Wa mwanadamu. Kwa haiwezekani. Kwa haiwezekani. So, hiyo nafsi ingejichimbia huko huko ambako Mungu alitakiwa akae. Na Mungu anachotaka kusema na wewe, ile nafsi inasikia, inapinga, inakuletea woga wa kutenda, wa kuchukua hatua. Kwa hiyo kilichokuwa kinasababisha tushindwe kuchukua hatua ni hii. Yaani unaona kama yanayozungumza madhabahuni hayawezi kutokea. Unatulia tu na unaamua kuacha mpaka muda unapita. Lakini wale ambao wako nje, kwa sababu ndio piwa mwanadamu, yeye anafanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana ametutoa hapo. Baba, kwa damu yako tunalibariki jina lako na kulitukuza jina linalostahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Asante kwa uwepo wako katikati yetu. Ondoa hiyo nafsi ya moyo wa mwanadamu iliyokuwa inashindana na wewe, iliyokuwa inapigana na wewe, iliyokuwa inainuka kinyume na wewe. Baba, nakubariki na kutukuza, ninakuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umenitendea. Ninakutukuza, ninakuinua na kushangilia. Naomba ujivue, naomba ujivue, ujivue moyo huu. Ngoja nikuonyeshe katika Ezekiel 28 mstari ya pale mwanzoni, Mungu alichomwambia kerubi. Ngoja usikie. Ezekiel 28 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka nawe umesema mimi ni Mungu. Kwa sababu moyo wa mwanadamu utakwambia na wewe nani? Ni Mungu. Nami nimeketi katika kiti cha Mungu, kwa sababu ile nafsi ambayo mwanadamu inakaa pale ambapo Mungu alitakiwa akae. Kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu. Kwa hiyo ikabidi Mungu amweleze nani?
Kerubi aliyekuwa ameiba ile nafsi hai ya nani? Ya Adamu. Kwa sababu ile nafsi hai ilimfanya shetani ajiite nani? Mungu. Lakini ikabidi amtangazie mapema kwamba wewe ni mwanadamu, maana umechukua nafsi hai ya nani? Ya Adamu. Na ndipo pale mstari wa 7 akasema na wewe utakufa. Na ndipo pale Mungu alitamka kufa hata kabla ya kuumba mbingu na nchi. Na ndio maana ambaye alikuwa na uwezo wa kufuta jambo hilo yeye. Umeona? Sasa ngoja nikague notes zenu, kuna kitu natafuta. Maana kuna vitu vingi nimeongea baada ya haya, nione kama viliandika. Ngoja nione baada ya moja. Ana sasa inabidi nikague. Yamewahi sana. Nani alikuwepo wakati naanza? Mwandike. Kuna vitu vingi nimeongea kweli. Nimeongea vitu vingi kweli vikubwa, ila hamkuandika kabisa. Hebu kaeni kidogo. Hii nafsi ya moyo wa mwanadamu jinsi ambavyo ilidondosha majani, kwa sababu inakaa mahali ambapo Mungu alitakiwa akae. Mwanangu, ndio hili ndio lengo nataka ulione kwamba Mungu ametusaidia kufika. Mungu analeta message kwako, unaielewa na unaipokea na unachangamka na kiti unafanyaje? Unanyanyua kwamba nikitoka hapa nakwenda kutenda hivi. Ukifika pale nje, hii nafsi ya moyo wa mwanadamu inakuzima. Ndio point nataka ione kwamba Mungu sasa ametutoa hapa. Unajua, usipopata ufahamu uhami kituo. Nilisema hivi, Mungu Baba, kwa sababu nataka ukitoa shukrani, utoe shukrani kutoka kwenye kilindi cha moyo, ukiwa unajua Mungu amekusaidia nini. Mungu Baba aliumba mtu akamkabidhi kazi zote za mikono yake. Sawa, hiyo ni Mwanzo 1:27 mpaka 28, lakini pia Zaburi ngapi? 8:4 mpaka 6. Sawa. Sasa shetani alichukua nafsi hai ambayo ndiyo iliyokuwa na uwezo wa kumiliki na kufanyaje na kutawala, wa kumiliki na kutawala vile vitu ambavyo Mungu Baba alikuwa amemkabidhi mtu. Kwa hiyo hii nafsi hai ndio iliyoitubisha nafsi ya moyo wa nani?
Ndio iliyorutubisha nafsi ya moyo wa mwanadamu ili kushindana nani? Na Mungu Baba. Sasa labda nikuchekeshe. Si Mungu Baba na kizazi na nafsi ya moyo wa mwanadamu na kutengeneza kizazi cha tano. Umeelewa ninachokwambia? Kazi ya nafsi ya moyo wa mwanadamu ni kushindana na nani?
Na Mungu.
Kwa sababu ilitokana na nini?
Nafsi yaye. Nafsi yaye
Ambayo ilitokana na pumzi ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hiyo ndio maana ilikuwa na nguvu ya kushindana na nani? Na Mungu Baba.
Na Mungu Baba.
Sasa Mungu Baba si ana kizazi?
Imekuwa.
Si ana kizazi?
Imekuwa.
Sasa hii nayo ilitengeneza kizazi cha tano ili ishindane na nani? Na kizazi cha nani?
Cha Mungu.
Umeelewa? Hiyo sijawahi kuisema, lakini najua hiyo. Na nisingeisema bila kufika hapo. Nataka ujue kwamba hii nafsi hii, na nisingezungumza bila kuzungumza swala la patakatifu patakatifu, ambapo ndiko ilipokuwa inakaa. Yaani Mungu akikupa message, sawa, hii nayo ilikuwa inasikia na kwenda kuchafua na kuvuruga, kwa sababu iko hapa hapo karibu inachungulia. Dirisha likiwa wazi, si mmoja anaweza kuona alichofanya huko. Yaani maana yake mlango wa mabaya ulikuwa bado uko wazi. Ulikuwa unafunguliwa na nani?
Na nafsi ya moyo wa mwanadamu.
Nafsi ya moyo. Sijui umesikia? Ndio maana tukiwa kanisani na Mungu yupo, bado mbaya alikuwa anaweza kufanyaje?
Akawepo.
Akaingia. Kuna mfano niliwapa lango moja. Hivi wewe ukiwa mtakatifu unaweza ukaenda kwa wachawi wakiwa kwenye vikao vyao ukaingia? Kwa nini? Wana mlango mmoja tu wa mabaya, si ndio? Wewe ukaenda na mema, wamesha kujua sasa hivi. Ila sisi huku bado kulikuwa na milango mingapi? Umeelewa sasa? Na leo inabakia mingapi? Sasa ukishafungwa wa mabaya, mbaya aingie uone. Atatandikiwa kule bila hata wewe kusema chochote, kwa sababu makazi au hifadhi haipo. Haya, ngoja nikurudishe, maana kuna vingi nilisema kweli vingi, nikasema ndio maana nilifikiria huko nione kama umeandika, nikakuta hujaandika. Haya, nikuulize kwa nini iko hivi? Ayubu 1:6, Ayubu 2:1. Aliyeonekana mbele za Mungu Baba alikuwa nani? Shetani. Kwa nini? Kwa nini? Kama umenielewa, maana nishaongea karibu wiki nzima, ila hapa naongelea kwenye level ya nafsi ya moyo wa nani?